Mtazamaji, anayeongea hapa ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Shukrani nyingi sana kwako unaendelea kutufuatilia, na nikiamini kwamba hii sura mnaiona hapa for sure inakuwa sio sura geni, kwa sababu wengi mnaoifuatilia Grand Bwisengo TV ni wapenzi pia wa Alexander TV, na leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kujadili mawili matatu na mtu wenu kabisa ambaye nisingependa kuongea mengi. Kwanza kabisa naomba nimkaribishe ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana bro, asante sana.
Ya, asante. Wanaokutizama wangependa wakufahamu kwanza, unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
Ya, asante sana. Mimi nashukuru sana kwa hilo, lakini pia ndugu Alexander, inaonekana kwamba una majina mengi sana kama ambavyo umesema Alexander the author, nusu mtu nusu mashine, lakini pia hata baadhi ya interview zako unajiita professional interviewer.
Yeah. Mm. Yeah.
Ningependa nijue kuna historia gani nyuma ya hayo majina yako?
Kikubwa majina yangu yanaendana na kile ambacho nakifanya kwa sababu katika ulimwengu wa sasa sio rahisi sana kupewa sifa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijitwika ule mzigo wa kujisifia binafsi, nikajiita kwamba mimi naitwa professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
I see.
Nilizungumza professional interviewer kwa kutaka kumaanisha kwamba ni vile nataka kuhoji katika hali fulani ambayo ni ya kitaaluma zaidi, nizungumze hivyo. Ina maana nataka kuhoji katika ule uspecial fulani. Kwa hiyo ndio maana nikataka kujiita professional interviewer katika utaalamu fulani, ndio maana nikataka kuita hivyo. Pia the pilot kwa sababu nilikuwa na mpaka sasa malengo yangu ni kuhusika kutoa mziki wa nyumbani kuupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni malengo ambayo niko nayo na ambayo bado nayapambania mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Yes, hongera sana. Majina ni mengi hayo, lakini kwa nini TV yako kaita Alexander TV wakati majina ni mengi? Kipi kilichokushawishi kuita Alexander TV?
Yeah, kwanza Alexander ni jina langu. Hivyo niliona kwamba unajua jina ni brand.
Yes.
Kiasi kwamba niligundua kwamba kuna urahisi zaidi wa watu kukariri jina Alexander tofauti na majina mengine. Ndio maana ikaitwa Alexander TV.
Aya, fresh sana. Lakini pia wewe ni mtu ambaye una muda sasa tangu uanze masuala ya TV.
Yeah.
Lakini mashabiki wangependa kujua historia iliyokuwa nyuma ya wewe kuanzisha TV. Ni kipi kilichokushawishi ama nani alikusukuma akakupa hayo mawazo ya wewe kuianzisha TV?
Kitu cha kwanza ni kwamba mimi ni mtu ambaye navutiwa sana na maisha ya media. Napozungumza maisha ya media, nataka kumaanisha kwamba napenda sana kufanya kazi za utangazaji na uandishi wa habari. Kwa hiyo ni mojawapo ya malengo ambayo nilikuwa nayo tokea bado nikiwa mdogo. Na baada ya kuanza kufanya shughuli za namna hiyo, nilihusika moja kwa moja kuanza kufuatilia taaluma hiyo, nikaanza kuisomea kwanza.
Oh, wow.
Nikajaribu kwanza kufanya zile tuition, zile training za kawaida za uandishi na utangazaji wa habari.
Yes.
Nikafanikiwa pia kufanya kazi na Umoja Radio pale pale kambini. Na baada ya redio hiyo hapo kufungiwa, nikawa nimeona no, sio vibaya endapo nikiendelea kufuatilia taaluma yangu.
Yes.
Alafu baada ya muda kadhaa nilivyozunguka kidogo, nikawa nikaajiriwa King Villa TV. Nikaanza kufanya kazi pale, lakini ingawa nilikuwa nafanya kazi pale, mojawapo ya malengo yangu ilikuwa ni kufuatilia kwa kina maisha ya utangazaji. Kwa hiyo tukawa tumeishi kidogo pale, nikawa najipanga kwa namna moja au nyingine, na baada ya muda nikakaa chini na uongozi nikawaambia malengo yangu, no, kufikia hapa nimesitisha mkataba wangu, kwa hiyo ni muda mwafaka wa mimi kuanzisha maisha yangu ya TV mimi kama mimi. Kwa hiyo tukawa tumemaliza salama, tukazungumza na kina Villa nini na nini. Kwa hiyo nikawa nimepewa baraka kama mtoto wa nyumbani, na nikawa nimeanza nika launch TV yangu ya. Kwa ndo hivyo ya.
I see. Na inaonekana pale kambini TV zimekuwa nyingi sana na radio zimekuwa nyingi. Unadhani kwa nini vijana wamejitupa sana katika masuala ya TV na radio?
Kwanza ni kwamba jamii yetu imezungukwa na tabia ya kutaka kufanya kile ambacho wengine wanafanya. Ya, kiasi kwamba inafika kiasi unaweza ukawa bata ukataka na wewe upae kama vile njiwa, lakini ni tofauti sana na maisha ya kawaida. Kwa sababu gani? Mimi nachokijua ni kwamba kila mtu amepewa upeo wake.
Yes.
Kuna wale ambao wamepewa upeo wa kufanya kazi za muziki, wapo ambao wamepewa kazi zingine labda za uimbaji, uimbaji nikimaanisha gospel pamoja na muziki wa kawaida kama wa kidunia wanavyosema. Lakini pia kuna wale wengine ambao yani kila mtu ana taaluma yake. Kuna comedian, kuna nini na nini, kuna mahost.
Yes.
Kwa mimi nachokifikiri ni kwamba jamii yetu imezungukwa na kuiga. Kwa ni vizuri sana, nafikiri ni hicho ambacho kinasababisha. Kwa kila mtu anajisikia kwamba kwa sababu fulani kafanya na mimi naweza. Kwa inakuwa ni hivyo bro.
I see. Naona hilo, naona hilo. Lakini pia umesema kwamba umewahi kufanya kazi kwenye Umoja Radio pale kambini, lakini kwa njia moja ama nyingine ikamefungwa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini radio ilifungwa?
Nadhani zilikuwa changamoto fulani za kiserikali ndo zilipelekea Umoja Radio kufungwa, na baada ya hapo tukajaribu kama uongozi, kwa sababu nilikuwa kati ya ule uongozi wa ndani kabisa wa ile redio. Nadhani wapo ambao wananijua, akina Wilonja, akina kuna babu yangu na namuitaga babu maana ni mwalimu, anaitwa Ebela Mabwe. Kwa wote walikuwa ni ule uongozi wa ndani, na baada ya muda kadhaa nilipewa nafasi ya uongozi pale, na tulijaribu kufanya utafiti wa kujaribu kutetelea kwa ajili ya kupata kibali, lakini hatukufanikiwa.
Yep.
Kwa hiyo niseme kwamba ni mambo ambayo yalienda kiserikali zaidi. Yeah.
I see. Na kambini Nyarugusu TV zimesha kuwa nyingi sana. Unadhani vipi serikali ya nchi inaruhusu wakimbizi kumiliki hizo TV ama wanazifanya kimagendo?
Sijui kama ninaweza nikawa na jibu la moja kwa moja, lakini naweza nikatoa mtazamo wangu.
Yes.
Yeah, ni kwamba pale nadhani kwamba tunafanya kimagendo kwa sababu na nikisema kimagendo ni kama vile ni biashara haramu, nitakuwa nimetumia neno tofauti, lakini tunafanya bila ruhusa, na sina uhakika kwamba watu wa serikali hawatufuatilii.
Yes.
Nina uhakika wanafuatilia kinachoendelea, lakini wanaona kwamba kile ambacho kinafanyika akijasumbua sana katika mazingira ya kiserikali, katika mazingira. Kwa hiyo tunagusa mambo ya kawaida, wasanii, makomedian, watu wengine, yani wana sanaa, tunagusa huko.
Yes.
Kwa hiyo hatuingilii sana katika mambo ya serikali, hivyo nafikiri ndio maana serikali inatufumbia macho.
I see.
Ni mtazamo wangu ya, ni mtazamo wangu.
Yes, kwa mtazamo wako. Okay.
Ya.
Ulifanya kazi ya radio miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Kwa umefanya radio lakini baadaye ukahamia masuala ya TV.
Ya.
So far umegundua tofauti upi kati ya radio na TV?
Hakuna utofauti mkubwa kwa sababu ni watoto wa familia moja, kwa sababu wote ni media, wote wanawekea maanani katika taarifa, katika habari. Lakini utofauti unakuja pale ambapo TV pia inahitaji kuonekana. I mean muonekano wako, kwa sababu kwenye redio unaweza ukaenda kama unavyotaka, lakini watu watadili na sauti, wanasikiliza nini, una broadcast vipi. Lakini kwenye TV pia utaangalia muonekano. Nikikutazama hapo kabla ya kuja kunihoji au mimi kuja kuhojiwa, ina maana niliwekea maanani pia muonekano, watu watanionaje. Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa, kwa sababu TV inadili na kile ambacho kinaonekana, watu wanaona. Kwa hiyo ni hayo tu.
Rahisi sana. Ukipata nafasi mbili za kutumika kwenye radio na TV, chagua moja, unachagua ipi?
Ya. Nadhani zote ziko vizuri, lakini kwa sababu zimejitokeza naweza nikafanya kazi na TV.
Unaweza ukafanya kazi na TV.
Yeah.
Rahisi sana. Unaiona Alexander TV ikiwa wapi mu miaka 10 ijayo?
CNN.
Wow.
Miaka 10 ni CNN.
Wow.
Miaka 3 itakuwa kama vile niseme Deutsche Welle.
Yes.
Yeah, ndani ya miaka 3 ijayo,
Ni kipi kinakupa ujasiri wa kusema
kwa sababu nina malengo.
hayo? Unawapa ushauri gani vijana ambao wanafungua kwa sababu ya wengine wamefungua pasipokuwa na malengo thabiti?
Endapo unafungua kwa sababu wengine wanafungua ni vizuri, lakini uhakikishe kwamba unaweka watu ambao wana malengo katika hiyo kazi, kwa sababu unajua bro, mimi sio mtangazaji mzuri, lakini nafanya kazi na watu ambao wanajua kile ambacho nakifanya, kiasi kwamba wanaweza wakanikosoa, no blaza, ungefanya hivi ingeenda vizuri zaidi. Kwa mimi naamini kwamba wote wanaofanya vitu sio kwamba wao wanajua kile wanachokifanya, lakini ni vile ambavyo wanashirikiana na watu ambao wanauelewa zaidi wa kile wanachokifanya. Kwa hiyo endapo mimi labda naweza nikawa siko talented sana katika utangazaji, lakini naweza nikatumia watu ambao wako talented kwa ajili ya kufikisha malengo sehemu. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo bro. Naamini katika kufanya kazi kama team. Yeah.
Fresh sana. Umesema kwamba yawezekana usio mtangazaji mzuri, lakini walioko nyuma yako ni watu ambao wamebobea.
Yeah.
Watazamaji wangependa kukusikia. Ni wapi, ni akina nani hawa ambao wamebobea waliokupush kiasi hicho?
Nina timu kubwa. Nina timu kubwa ambayo nafanya nayo kazi. Mimi najua kwamba watu wanaona Alexander TV kwa wale watangazaji ambao wao wanaona. Lakini nyuma ya Alexander TV kuna watu wengi sana ambao labda uwaga hawawekwi public.
I see.
Lakini pia mimi naji-inspire na mtangazaji wangu mmoja anaitwa Mwagasombe.
Mwagasombe.
Yani mtangazaji wangu ambaye napenda na ananikosoa, ananishauri, ananiongoza katika vitu vingi sana. That's why Alexander TV imefika sehemu. Yeah.
I see. Lakini pia nimegundua kwamba Alexander TV na watangazaji wa kutosha sana. Maisha ya kambini. Kwanza siri ya kuwa manage. So unajua kuongoza watu ama kundi pia inahitaji ujasiri na hekima ya ziada. Siri ya kuweza kuwa manage wanaume wenzako vijana kama wewe ni ipi?
Okay. Ni kuishi nao kama rafiki na sio kama uongozi. Unajua katika uongozi kuna jambo moja ambalo watu wengi wanashindwaga kuelewa. Asilimia kubwa ya watu wanafeli kwa sababu ya kutaka kuwa mabosi. Lakini kuna utofauti mkubwa kati ya boss na kiongozi.
Yes.
Kwa sababu mimi najua kwamba lengo la kiongozi ni kuonyesha njia, lakini lengo la bosi ni kuwaambia watu nendeni mkafanye. Na that's why Alexander, kama Alexander kipindi nafanya kazi pale nyumbani nilikuwa mstari wa mbele kiasi kwamba naongoza watu, lakini mimi mwenyewe natengeneza njia. Natengeneza njia kiasi kwamba watangazaji wangu waje wapite sehemu ambayo imekaa vizuri. Lakini ambacho kinafelishaga watu sana ni pale ambapo watu wanataka kuishi kama vile mabosi. Kwa nendeni mkafanye, nendeni mkafanye hivi. Wewe hujafanya vizuri, angalia. Lakini kitu kingine ni kwamba ni kuamini katika wale watu ambao unawaongoza. Kwa sababu mimi nishagundua kuna watu wengi ambao wanaonaga kama mwingine akifanya hatofanya vizuri mpaka yeye afanye. Utakuta hata ukimletea kazi, ya umefanya vizuri, lakini hapa ungefanya hivi, yani kwake hakosi kasoro. Lakini mimi naamini katika watu ambao nawaongoza, na hivyo naishi nao kama marafiki, najali hali zao, na katika hiyo inawapa pia wao fursa za kuwa open kwangu, kuzungumza na mimi kama vile rafiki. Kwa hiyo inakuwa ni siri kubwa hiyo bro.
I see. Maisha ya kambini ni magumu sana. Umeajiri vijana, huo uwezo wa kuwalipa kiasi kwamba wao wanajituma katika kazi ulitoka wapi kama hutojali?
Yeah, kwa sababu wote ni watangazaji. Hayo maswali waga wote tunaulizana hayo hayo. Yeah, mimi nafikiri kwamba kama Alexander TV ilifikia hapa, Sisi hatukutaka kuishi na watu ambao wanapenda pesa, lakini tuliishi na watu ambao wanataka malengo, kufika sehemu. Hivyo niliaminisha watu wangu kwamba pesa zinakuja baada ya mtu kufuatilia malengo. Kwa hicho hapo kilisababisha watangazaji wangu wote au watu ambao nafanya nao kazi kutokuamini sana katika pesa, lakini kuamini katika malengo. Kwa sababu mimi najua kwamba kipindi hata mimi nilianza Alexander TV, tulivyoianza hatukupewa hela na mtu wala hatukufanya kazi katika kuamini kwa kupata hela.
Yes.
Lakini baada ya sisi kufuatilia malengo, sitokuficha, at least kidogo tunapata bro. Yeah. Kwa mimi nafikiri kile kidogo ambacho nakipata nina share nao, lakini hawaamini sana katika pesa, ndio maana tuko vizuri.
I see.
Yeah.
Vizuri sana. Umesema kwamba baada ya wewe kutoka kwenye redio ulihamia ukaanza kufanya kazi King Villa TV.
Yeah.
Baada wewe baadaye ukatoka kwenye King Villa TV ndo ukaanza Alexander TV.
Yes.
Lakini najua vifaa vya kuanzisha TV kama kamera na vinginevyo vina bei, vinaomba pesa. Huo uwezo ulitoka wapi wa wewe kununua vifaa na kusema kwamba uanze kazi?
Yes. Yeah, ni vizuri. Kitu cha kwanza ambacho nitawaambia watu wajue ni kwamba ambako kuna malengo, pesa huwaga hazikosi hata siku moja. Ukiwa una malengo, pesa zitakuja zenyewe tu. Kwa nini niseme hivyo? Mimi kipindi ambacho nilitoka pale nilijaribu kuwasiliana na watu ndio wa Mambele ambao wanaishi Marekani, lakini mchango mkubwa niliopata kwao ni ile support ya mawazo na pesa kidogo, kiasi kwamba sitokuficha bro, nadhani ambaye aliwahi kunisaidia mwanzoni anaitwa BM Kakozi, anapatikana pale USA.
Okay.
Alinisaidia shilingi 180,000, niwe mkweli. Lakini yule kijana mimi namwamini kwamba ni yeye alisababisha Alexander TV kufly,
Wow.
kwa sababu kile kiasi chake cha pesa kinazidi ambaye ananipa mamilioni kwa sasa. Kwa sababu unajua siku zote hatua ya mwanzoni waga ni ngumu kuliko kila kitu, na hivyo kila siku waga sichoki kumshukuru kwa sababu aliniambiaga kwamba sina, lakini kile kidogo nilichonacho nitakupa.
Yes.
Na alivyonipa nikajaribu kukaa chini na watu wengine, sasa tumepata hiki, tunaishi vipi? Alafu kwa sababu yule kijana aliamini kwamba wewe unaweza, mimi naweza, basi nilijaribu kukaa chini na watu, marafiki zangu, tukajaribu kuanza kujikongoja. Lakini asikudanganye mtu, mwanzoni kote Alexander TV iliishi bila kifaa chochote isipokuwa microphone na stendi. Mwanzoni kabisa ilikuwa ni hicho, tulikuwa na microphone ya waya alafu na stendi, lakini vingine vyote ambavyo tuliishi navyo vilikuwa ni vitu ambavyo tunaazima kwa watu.
Yes.
Nipe kwanza huku, leta kwanza hicho, yani tunaenda kwa mtu kama ni director, ni director Sebastian kwa sababu ni machali, nafika kwake, blaza, kompyuta na nini, tunaishi hivyo. Alafu kuna wengine kama vile kuna rafiki yangu wa karibu alikuwa anaitwa Lamsidi, ni director, sasa hivi yuko Marekani pia. Alikuwa na kamera na hiyo kamera yake ndo ilihusika katika vipindi vyote vya mwanzo ambavyo mnavionaga Alexander TV. Lakini pia endapo akiwa na kazi ya kufanya kama vile director, kwa sababu anashuti nyimbo za wasanii, basi tulikuwa tunamuhusisha pia director Sebastian. Mimi bro, endapo ni swala la shukrani, mimi waga nataka niwe mkweli na niwaonyeshe watu kwamba kile ambacho walinisaidia ninakizingatia kichwani na sitochoka kushukuru bro.
Yes. Amen.
Walinisaidia sana, walinifundisha hata kuedit, kwa sitochoka kushukuru. Na nikwambie tu hivyo ndo ilivyokuwa mwanzo wa Alexander TV.
Hatukuwa na makuu bro, hatukuwa na makuu. Yeah.
I see. Kwanza kabisa nawapongeza sana na nakupongeza sana kwa hatua kubwa. Inaonekana wewe ni kijana mwenye fikra. Kwa sababu wapo wengi wanapoa mitaji lakini wanashindwa pa kuanzia, finally inaishia chohoni tena.
Shukran sana. Yeah.
Kwa hongera sana kwa hilo.
Shukran sana brother.
Lakini pia tunajua hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Ni changamoto zipi ambazo umeshakutana nazo katika kazi yako ya utangazaji?
Nyingi sana. Nyingi sana, kwa sababu unajua kipindi ambacho tunaanza Alexander TV, watu waliamini kwamba tunakuja kushindana nao.
Okay.
Hivyo tulipigwa vita vingi sana. Lakini kizuri ni kwamba tuliweka kichwa juu. Hatukuwekea maanani zile changamoto ambazo watu wanatupiganisha. Na hivyo ilikuwa ni nguzo ambayo ilisababisha sisi kufika katika hii hatua ambayo labda tuko nayo. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini changamoto zilitokana na, niseme ni watu ambao tunafanya nao kazi, watu ambao tunafanya nao kazi moja kwenye media zingine, kutupiganisha, kuona kwamba sisi labda tunakuja kuharibu soko lao, vitu vya namna hiyo. Hiyo hapo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini changamoto zingine ni za kawaida kwa sababu mwanzoni nilikuwa na haso sana. Utakuta namwalika mtu kwenye kipindi alafu mwisho wa siku kamera inakosekana. Na blaza, samahani bro, nilikuwa na feature bro, sitomwambia kwamba hatuna kamera. No, naweza nikaribu brand. Kuna changamoto ya kiofisi imejitokeza, kwa lugha zilikuwa nyingi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hatukuwa na kamera.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa inatokea labda tuna kazi, lakini ubize mwingine, emergency ikatokea, tukakosa kufanya. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tuliziishi mwanzoni. Yeah.
Na ni kipi kilichokupa uwezo wa kushinda hizo changamoto?
Kuwa na malengo.
Kuwa na malengo. Napenda hilo jibu sana.
Yeah. Yeah, bro. Yani hilo hapo bro, ndio maana nimesema kwamba ukiwa na malengo pesa zitakuja tu zenyewe.
Yes.
Haina shida, zitakuja tu zenyewe. Yeah. Ukiwa na malengo zitakuja zenyewe, kwa sababu tuliishi na watu ambao walituamini. Ilifika kiasi wewe unamwambia mwanamke wako ambaye wewe unaishi naye, nenda huo una support kazi zangu kwenu kote, tangaza TV mpya imetokea pale nani. Kwa hata watu wengine ambao tulikuwa nao karibu walitusupport. Kwa ndio maana tumejaribu kufika hapa, kuamini katika watu, sio kwamba sisi wenyewe tunaweza.
I see. Hongera sana kwa hilo.
Shukrani bro.
Lakini pia naomba niseme hili. Naomba kidogo tuzungumzie kuhusu maisha yako ya mahusiano.
Okay.
Umeoa? Maana umesema kwamba ilikuwa inafika sehemu unaambia wanawake unaoishi nao.
Yeah. Yes.
Yes, watu wangependa kujua maisha yako ya mahusiano yakoje. Maana pia nimeweza kuona clip yako moja kwenye status. Unasema hauwezi ukaelewa kama hujawahi sijui, unaandika pale hauwezi elewa kama hujawahi kuumizwa kwa sababu ya love. Una mchumba, hili linakaaje?
Okay, yeah. Yeah, nikisema kwamba sina mchumba nitakuwa nimedanganya. Nina mchumba, yeah. Nina mchumba. Sijaoa lakini nina mchumba.
Okay, tutarajie lini harusi?
Baada ya muda kadhaa nitawataarifu.
Okay.
Yeah.
Tunapoambiwa muda kadhaa ni miaka ama ndo miezi?
Sitaki kuhakikisha kwamba ni miaka au ni miezi, lakini ni kwa sababu ni mambo fulani ambayo unajua harusi sio ya Alexander kuamua. Unajua mimi ni Mkristo bro, kwa lazima nifanye harusi. Sitaki kuchukua kwenye dirisha. Kwa na ninapozungumza harusi, basi ikiwa harusi ni familia, lakini ikiwa dirishani ni mimi.
I see.
Kwa nikihakiki kwamba ni muda fulani, basi itakuwa dirishani, lakini kwa sababu ni familia, ndio maana nimesema baada ya muda kadhaa, ni swala la kifamilia.
Yes. Naelewa. Yes, asante sana. Alexander, bila shaka ulianza kazi yako ya utangazaji na ya radio ukiwa kambini na kwa sasa tunazungumza na wewe ukiwa Canada.
Yeah. Yeah.
Baada ya wewe kutoka kwamba utoke sasa kambini ili uje Canada, ni mawazo gani uliokuwa nayo kwamba mimi nikifika tu Canada, cha kwanza nitakachofanyia TV na watu wangu wa karibu ni hiki?
Yeah.
Kwa sababu mimi bro, kitu cha kwanza ambacho nitakwambia ni kwamba niliaminisha vijana wangu kwamba hela hazitoki Ulaya tu. Yeah. Kiasi kwamba kitu kimoja ambacho niliwaambia ni kwamba wasitegemee misaada yangu, lakini waamini katika kazi zao ndo zinaweza zikawafanya wao kupata chochote ambacho wanakitaka katika mazingira ya kikazi na maisha ya kawaida. Hivyo mimi nisiwe mnafiki, nilivyo hapa sijawahi kutuma hata dala 5 kwa mtu wangu yeyote wa kikazi, na wala yeye hajawahi kuniomba, kwa sababu niliwahi kuwaaminisha kwamba mimi niliishi hapo, tulipata tulichokihitaji kwa sababu tulipambana.
Yes.
Hivyo na wao wanaweza kupambana na wakapata chochote wanachokihitaji. Kwa hicho hapo niliwaaminisha, lakini kitu kikubwa ambacho niliwaambia watu ni kwamba nikifika Canada nitaendelea na kazi yangu. Na ndio maana katika mambo ya kwanza ambayo nilinunua kipindi ambacho nimefika hapa, nilifanikisha kwanza kuanza kupiganisha kununua kamera, mic na vingine yani kuna mambo mengi sana ambayo nimeshanunua vitendea kazi, lakini ingawa ubize na nini sivitumii, lakini ni mojawapo ya malengo ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu mimi siwezi nikaishi hata niwe na kachumba kadogo nikose mic wala nikose kamera. Yeah, mimi bro, mimi maisha yangu ni mtandao. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, ndio maana mimi naishigi hivyo hivyo mtandaoni tu.
Yes.
Yeah.
Tuseme umepata tendo, umepelekwa sokoni, alafu sokoni umeambiwa chagua kitu kimoja tu cha kununua, ni kipi?
Sokoni. Nategemeana na soko gani? Kwa sababu mimi napenda kula pia. Nategemeana na yeah, kula pia ni yeah, ni soko gani?
Yes. Tuseme ni soko ya vifaa vya mitandao ya kijamii, ma mic, ma cameras, ma ordinatere, vifaa kama hivyo. Ni kifaa cha kipi? Ni kifaa kipi cha kwanza utakachochagua ili ulipiwe?
Ili nilipiwe. Kwa sababu nahitaji vifaa vizuri. Ni swali ngumu kwanza kidogo, lazima nifikirie. Imeni challenge hiyo ya kwanza hiyo.
Hamna shida.
Kwa sababu ni vifaa muhimu.
Yes.
Mimi naweza nikahitaji kamera kubwa zaidi, kwa sababu katika vifaa ambavyo vina ugumu kupatikana, ni vya gharama kubwa, ni kamera.
Kamera. Ni kamera.
Yeah. Kwa sababu ni fursa imejitokeza, sitoenda kuchagua labda mic ya dola 500, no, na kamera ya dola 2000, 3000 ipo. Kwa hiyo nitachukua kamera bro.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Naomba tuzungumzie kwa upande wa elimu. Maisha yako ya elimu yakoje? Kwa sababu ninavyoona unavyozungumza inaonekana kwamba umefika shule. Watazamaji wangependa kujua maisha yako ya elimu.
Kidogo nimesoma. Kidogo nimesoma, sijakwepa umande, tunasemaga hivyo, sijakimbia shule. Mimi nimesoma kidogo, nimefikia katika ngazi fulani ya kielimu, na mpaka sasa nasoma, na katika maisha yangu yote nitaendelea kusoma mpaka kifo bro.
Yaani elimu haina mwisho.
Yeah. Haina mwisho bro. Tunaendelea kujifunza.
Elimu haina mwisho.
Hapa hivi kuna vitu tayari nimeshajifunza kwako. Yeah.
I see.
Yeah bro.
Fresh sana. Ningependa nione utofauti wa kazi ambao umeuona wa kambini Nyarugusu. Wakati unafanya kazi kambini Nyarugusu, ni kipi kazi ilikuwaje, na kwa sasa unaifanyia hiyo kazi uliifanya kambini Nyarugusu unaifanyia Canada, utofauti ukoje wa hizo kazi?
Utofauti mkubwa ni kwamba Canada hakuna wazungumzaji wa Kiswahili wengi. Hivyo katika kuzungumza kote tunazungumza ni Kifaransa. Utajikuta kwamba ili wewe kuzungumza Kiswahili lazima upigiane simu au ukutane na mtu mara moja moja kwa wiki ambaye anaongea Kiswahili.
Yes.
Lakini hivyo ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine ime challenge, kwa sababu watazamaji wengi wa Alexander TV ni wazungumzaji wa Kiswahili. I make sense ghafla tu nimvamie mzungu, hey, bonjour bonjour, yani haileti picha, kwa sababu fanbase ya Alexander TV ni wale ambao wanaongea Kiswahili. Umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Utofauti mkubwa ni huku hatuna wale masosi, wale ambao ni, sijui nitumie lugha gani, ni wahojiwa, hawapo wengi kama kule kwetu, kwa sababu huku hakuna wazungumzaji wengi wa Kiswahili.
Yes. Kwa Kiswahili.
Yeah.
Lakini pia umewahi kufikiria kuipanua Alexander TV mu lugha mbalimbali?
Bila shaka, na hivi karibuni. Yeah. Bila shaka kabisa.
Nice. Nimependa sana hilo.
Yeah.
Nimependa sana hilo.
Kuna vitu ambavyo bado tunaviweka sawa, lakini tutagusa kote huko. Yeah.
Nimependa sana hilo. Lakini pia nikija kuona wewe ni miongoni mwa watu, naweza nikasema kwamba Alexander TV ni miongoni mwa TV pale kambini ambazo zinawasapoti sana wasanii wanaoibuka pale kambini kwa masuala ya music.
Okay.
Unadhani kwa nini Alexander TV inajikita sana kusapoti vijana wanaoimba pale kambini Nyarugusu, na wakati kuna vitu vingi tu vya kusapoti? Kwa nini muziki?
Mimi sidhani kama tunasapoti tu muziki kwa sababu tunagusa sanaa kiujumla. Napozungumzia sanaa, tunagusa watu ambao ni wasanii kama unavyozungumza.
Yes.
I mean, wanaoimba muziki, wanaofanya comedy, I mean wachekeshaji, wanaofanya maigizo na kadhalika.
Yes.
Lakini pia Alexander TV tunagusa wafanyabiashara, ingawa wafanyabiashara wanakuwa ni watu ambao wako bize sana, hatuwapati kama tunavyowapata wasanii. Kwa inakuwa ni sababu mojawapo ya mashabiki au watu ambao wanafuatilia Alexander TV kuona kama vile tumejikita tu kwa wasanii, kwa sababu watu wengine sio rahisi kuwapata kutokana na mahangaiko ya hapa na pale. Pili, tunagusa watu ambao wana mahitaji maalum. Namaanisha tunatoa misaada kwa watu ambao wana mahitaji maalum. Nadhani katika kuelewesha hicho, nadhani hiyo ilikuwa ni mojawapo ya mambo ambayo yalisababisha Alexander TV tulipigwa vita sana na watu wengine wa media zingine kwa sababu ya hicho kitu, lakini at least nashukuru kwa sababu wote sasa hivi wamefuata malengo yangu, wote sasa hivi wamegundua kwamba kuwasapoti wale watu ni njia mojawapo ya I mean, niseme ni misingi ya kiimani, ni mambo ya Kikristo.
Yes.
Kusaidia wasiojiweza ni kitu kizuri, na naamini sasa hivi watu wengi wanafanya hivyo.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu wameelewa at least kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Yeah.
I see. I see. Nikombe unitajie wasanii wako bora wa mwaka watano kutoka pale kambini Nyarugusu. Unachagua wapi? Akina nani?
Kwa upande wangu wasanii watano, mimi siamini kama kuna wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi ya wengine, isipokuwa wanatofautiana katika malengo, katika upambanaji na vitu vya namna hiyo. Kwa upande wangu siwezi nikazungumza kwamba huyu anafanya vizuri zaidi ya huyu, kwa sababu leo huyu anaweza akafanya vizuri, kesho mwingine akafanya vizuri. Kwa inasababisha inakuwa ni mchanganyiko. Utofauti unakuja pale ambapo wewe unaweza ukakubali kazi ya huyu, huyu akakubali kazi ya huyu. Kwa mimi nawaelewa wasanii wote wanafanya vizuri sana. Yeah.
Na inasemekana kwamba pale kambini wasanii wao kwa wao hawaelewani, mara nyingi wanakuwa na malumbano. Inatokana nini? Ina ukweli ndani yake?
Ina ukweli ndio. Marumbano yanatokana na unajua, unapokuwa unafanya biashara moja na mtu mmoja, alafu kiuhalisia binadamu wachache sana tumeumbwa na moyo wa kufurahia mafanikio ya wengine.
Yes.
Yeah. Kwa kuna bifu zingine zinatokana na yani ule unafiki tu. Mtu amejisikia kwamba anajikuta sana nini na nini. Kwa anajijengea bifu fulani moyoni. Kwa inakuwa ni hiyo. Watu wanapokuwa wanafanya biashara moja, wewe ni muuza karanga, mimi ni muuza karanga, kuliko mimi kufocus na kutafuta bidhaa bora kwa watu, mimi na focus na kumwangalia mwingine anafanya nini. Hapo ndo kunatokea changamoto ambayo inasababisha wasanii wanarumbana. Kwa kuliko kuwekea nguvu katika kufanya kazi, wanawekea nguvu katika kuangalia nani kafanya nini.
Kwa hiyo ndio inakuwa sababu kubwa inayosababisha watu wanavutana. Yeah.
I see, naona hilo. Lakini pia inaonekana kwa upande wa TV nao kuvutia sana ni CNN, yes, maana ndo tayari ambao umeshaitaja.
Yeah, CNN, yeah.
Turudi kidogo kule tulikotoka kwa upande wa Tanzania, ni TV ipi ambayo pia ni miongoni mwa TV zilizoea kukuvutia sana Tanzania kwa ujumla?
Tanzania nitazungumza Alexander TV.
Nitazungumza nje Alexander TV.
Okay, nje Alexander TV, mimi nafikiri kwamba mimi sio mshabiki mkubwa wa TV za Tanzania, nisiwe mnafiki.
Okay.
Mimi nasemaga hicho kitu kwa sababu malengo yangu sio kuwa kama TV za Tanzania.
Yes.
Hivyo ilinipelekea mimi kutokujali sana kuangalia TV za Tanzania. Ya, niwe tu nisiwe mnafiki, niongee tu kweli.
Uko sahihi sana.
Ya, ilikuwa ni hivyo bro. Yeah.
Ya, hongera sana. Tunashukuru sana kwa kipindi chako, amine kwa muda wako. Again, huu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV na hapa tukiwa na Alexander the author, professional interviewer.
Yeah.
Ndugu Alexander, una lipi la kuambia watazamaji kwa muda huu?
Yeah. Kikubwa ni kwamba waendelee kufuatilia TV yetu hii hapa pendwa, imetukaribisha vizuri. Kwa waendelee kusubscribe, wa like, wa comment, lakini pia waendelee kushare exclusive ili zizidi kufika mbali zaidi. Lakini pia wafuatilie TV yetu Alexander TV Online, iko pale, inapatikana YouTube, inapatikana Facebook.
Yes.
Unaweza ukaenda pale ukalike page, ukaenda Instagram, ukafollow page ya, ukafollow account ya TV. Lakini pia mitandao yote TikTok tunapatikana kama Alexander TV, tunakudondoshea viclip tofauti tofauti pale kwa ajili ya wewe kuenjoy zaidi. Lakini yote kwa yote, endelea kutufuatilia kupitia YouTube. Yeah.
Asante sana. Fresh sana. Nimekupa nafasi ya kushauri timu mzima ya Grand Bwisengo TV neno. Hebu washauri Grand Bwisengo TV, una lipi la kuwashauri?
Kikubwa cha kuwashauri ni kwamba waendelee kupambana, wasikate tamaa, maana mafanikio hayaji kwa kukata tamaa. Mafanikio yanakuja kwa kupambana, kwa kuzidi kuaso, kufanya zaidi ya vile ulivyofanya jana. Kwa ni hivyo, kama leo ulikuwa kwenye A, jaribu kupambana ili kesho uende kwenye B. Hiyo hapo ni hatua. Na pia wasiamini katika kupata mafanikio ya haraka. Waamini katika kazi na mafanikio yatakuja. Yeah.
Ya, asante. Tumeshukuru sana Bwana Alexander TV professional interviewer.
Shukran sana bro.
Haya, asante.